Visa na matatizo waliokutana nayo mitume waliomtangulia kabla yake. Tulianza na Mtume Nuhu alayhi salam, tukaja kwa Mtume Hudi alayhi salam, tukaja kwa Mtume Saleh alayhi salam, na leo kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala tutasomeshwa na Allah kuhusiana na watu wa Nabii Allahi Lut alayhi salam. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumza mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na Mtume Lut alayhi salatu wassalam, anasema walutan. Neno hili lutan hapo liko katika mahala pa mafuulun bihi, kitendo na mtenda wake mahadhufun, takdiruhu, makadirio yake ni kusema wadhkur lutan. Anaambiwa Bwana Mtume mkumbuke Lut alayhi salam. Wadhkur anta ya Muhammad Lutan, umkumbuke Lut alayhi salam. Lut ni katika mitume aliyowapeleka Mola wako kwa ajili ya tauhidi ya Mola wako na kwa ajili ya hukumu na sheria mbalimbali. Idh qala liqaumihi, Luti uchafu walioukuta kwa watu wake, kama kwamba hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuelezea habari za Luti kama anavyozielezea habari za mitume wengine. Karibu mitume wote waliotangulia utaona Mwenyezi Mungu kwa mfano katika kabila la Thamudi alipompeleka ndugu yao Saleh alisema ya qaumi ubudullaha. Mitume wote huanza na neno hili, ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Hili ndiyo neno alilolisema Nuhu alayhi salam. Hili ndiyo neno alilolisema Hudi alayhi salam, lakini ndiyo neno alilolisema Saleh alayhi salam. Lakini hapa kwa Luti pamekuwa tofauti, kama kwamba hata ili kosa hili la ushirikina limekuwa dogo kuliko hili ambalo ameanza kulizungumza. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad, wadhkur Luta, mkumbuke Luti alayhi salam. Idh qala liqaumihi, yeye alisema kuambia watu wake, hakuwaambia ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, bali aliwaambia ataatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, nyinyi ni watu wa aina gani? Mmefikiri mara ngapi? Muliwaza mara ngapi mpaka ikafikia kufanya uchafu, uchafu ambao hapa duniani hamjapatapo kutanguliwa na yoyote katika viumbe wa Allah, sio wanadamu wala sio wanyama. Nyinyi ni watu wa aina gani? Utaona kama ni ushirikina. Nuhu alayhi salam Alipelekwa kwa ajili ya kuja kuwatoa watu katika shirki. Hudi alipelekwa vile vile kwa ajili ya kuwatoa watu katika shirki. Saleh kadhalika na mitume wengine, malakum min ilahin ghairi. Lakini kwa upande wa Luti, neno ambalo Mwenyezi Mungu la mwanzo analotamka Luti kuambia watu wake, anasema maneno haya, ataatuna alfahishata, nyie watu hamuoni haya, nyie watu mmefikiri mara ngapi? Nyie watu sifa ya ubinadamu imekuondokeni na kuwa mbali na nyinyi kwa kiasi gani? Ataatuna alfahishata, mnaliendea jambo chafu, jambo lililokuwa halifai. Ma sabakakum biha min ahadin, jambo ambalo hamjatanguliwa na mtu yoyote, minal alamina, katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajatangulia katika hilo ng'ombe, hajatangulia katika hilo mbuzi, hajatangulia katika hilo kuku, hajatangulia mtu yoyote. Nyinyi mmekuwa wa mwanzo kuelekezeana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake. Ni watu wa ajabu sana nyinyi. Kwa hivyo Luti, jambo la kwanza aliloanza kulizungumza kwa watu wake aliyopelekwa ilikuwa ni kulizungumza suala zima la liwati, suala ambalo lilipigiwa kelele wakati wa Mtume Luti. Wakati wa leo dunia imesimama tena, inatangaza na kupiga kelele kwamba iwe haki na sheria, kwamba mtu awe na uhuru, wanavyosema, wa kumuoa mwanamume mwenzake, hal kadhalika wa kumuoa mwanamke mwenzake, wanavyosema wao. Hiyo ndiyo haki ya binadamu na huo ndiyo msingi wa demokrasia. Demokrasia hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuiweka. Demokrasia hiyo kwa Mwenyezi Mungu haipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, amekuumbeni kutokana na nafsi moja ambayo ni Adam. Lakini Adam jinsia yake haiwezi kujitegemea yao kwa yao, ndio wa khalaqa minha, akaumba kutokana na jinsia hiyo zaujaha, mwenza wake. Kupitia mke maisha yanakuwa tulivu, kupitia mke maisha yanakuwa amani, kupitia mke dunia inaendelea kuzaana na kukua. Mwenyezi Mungu mke amemzungumza kuwa nguo, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mwenyezi Mungu mke amemzungumza kuwa shamba, akasema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemsema sakina, anasema katika surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Neno azwaja kwa madhumuni gani? Litaskunu ilaiha. Hakuna utulivu kwa mtu aliyekuwa hana mke, wala hakuna utulivu kwa mtu aliyekuwa hana mume. Ni sawa sawa mtu mwenye njaa alafu chakula chake mwenyewe hana, huyu mtu anaweza akawa mwizi wakati wowote. Maana yake njaa huwa haivumiliki. Kwa hivyo mtu kama hana mke na mtu kama hana mume, njaa lazima itamuathiri. Huyo ni mke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Allahi Luti aliyotumwa kwa watu wake, anawauliza kwa istifhamul inkari, mmewaza mara ngapi? Mmefikiri mara ngapi?
Ubinadamu umewaondoka kwa kiasi gani? Ataatuna alfahisha, mpaka mukawa munaweza kufanya uchafu. Ma sabakakum biha min ahadin, uchafu huu toka ilipoumbwa dunia hamjatanguliwa na yoyote, nyinyi ndiyo wa mwanzo. Ma sabakakum biha min ahadin minal alamina. Hapa Mwenyezi Mungu katika liwati ameiita alfahishata kwa kutia alifu na lam, lakini katika zina amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Hakutia alifu na lam, hakusema katika zinaa alfahisha, bali katika liwati ikasema alfahisha. Maana yake nini? Wanatuambia ziyadatul binai tadullu ala ziyadatil maana, zikiongezeka herufi katika neno inaongezeka na maana ya neno hilo. Kwa hivyo zinaa na liwati, dhambi kubwa na uchafu mbaya kabisa ni liwati. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu akaiita alfahisha, kule katika zina akasema fahishatan wasaa sabila. Tunakwenda pamoja. Innakum, hakika yenu ndugu zangu, lataatuna rijala, munawaendea wanaume shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio. Ataatuna rijala, munawaendea wanaume shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio. Min duni nisai, munawaacha wanawake ambao Allah amewaumba kwa ajili ya kupata utulivu, ambao Allah amewaumba ziwe nguo zenu mustirike, ambao Allah amewaumba yawe mashamba yenu mzalishe. Na lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamme na mwanamume wawe wakifanya mahaba na mapenzi, hii dunia isingelifikia watu hawa tuliopo, kwa sababu baina ya mwanamume na mwanamume hapatikani mtoto, na baina ya mwanamke na mwanamke hapatikani mtoto. Amemuumba Mwenyezi Mungu Subhana mwanamke ili tupate kuwa wengi, na ndiyo Mtume sallama akatupendezesha sana, tukitaka kuoa tukaoe vile vitoto vidogo bado, ili tupate kuzaa sana. Akasema fa inni ubahibikumul umama yaumal qiyama, oweni muzae, mtajifahari kwa mitume wengine siku ya Kiyama, kwa kuwa mimi nitakuwa na watu wengi. Neno hili Mayahudi wamelijua, neno hili Manaswara wamelijua, wamepiga kampeni, wanatangaza mtu bwana azae watoto anayewaweza. Ukiangalia dunia yetu tunayoishi leo, hata acha ya miaka 10 iliyopita, huyo mtoto mmoja unamuweza wewe mwenyewe unajiweza? Haya ni maneno ya kikafiri na ya kipumbavu. Mungu akikujaalia, ili mradi watoto wapate afya tu, Watoto wazaliwe katika utaratibu wa kupata afya, isiwe mwingine ananyonya, mwingine yuko tumboni, mwingine yuko mgongoni. Hata watoto wenyewe mwenyewe watakuchosha, kwa sababu utakuwa unalala katika hospitali ya ijtimai kila siku, hawana afya. Umefahamu eh? Lakini watoto wakipishana kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, liman arada an yutimma radhaa haulaini kamilaini, mtoto akanyonya miaka 2 alafu ndio ukachukuliwa ujauzito mwingine, anazaliwa wa pili. Mtoto wa mwanzo ana miaka 3, ana uwezo wa mwenyewe kwenda chooni, na inategemea mama ana ulezi wa kiasi gani. Anaweza akaambiwa ajimwagie maji mwenyewe akajimwagia. Lakini mtoto wa miezi 6 mwingine yuko tumboni, akitoa kinyesi kinatokea usoni huko. Umefahamu? Tayib.
Walutan, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anamzungumza Mtume Luti. Idh qala liqaumihi, yeye alisema kuambia watu wake, tofauti na maneno ya mitume wengine waliomtangulia. Idh qala liqaumihi ataatuna alfahishata, inakuwaje mnafanya uchafu? Ma sabakakum biha min ahadin min alalamina, uchafu ambao hamjapatapo kutanguliwa na yoyote katika walimwengu. Allah anakusudia kumwambia Mtume Muhammad, wadhkur wakta an qala Lutu, kumbuka wakati ambao alisema Lutu alayhi salam, liqaumihi, kuambia watu wake. Alisema kuambia watu wake, ahlu Sadum, hawa watu ni wa mtu wa mji ambao unaitwa Sadum. Ala sabili linkari, maneno haya aliyasema kwa njia ya kuchukia, kwa njia ya kutofurahishwa, kwa njia ya kukerwa, wataubihi, na kuwatahayarisha. Atafaaluna tilka alfi'lata shania, ndugu zangu mnafanya jambo hili lililobaya. Almutanahia fil qubuhi, jambo ambalo limefika ukomo wa kuwa ni jambo baya. Allati ma amilaha ahadun qablakum, jambo ambalo hajapatapo kulifanya yoyote kabla yenu. Min fi zamani min alazman, katika zama zozote miongoni mwa zama. Walfahishatu, na hii fahisha hapa, itianu dhukuri fil adbari, ni kuwaingilia wanawake katika sehemu za nyuma. Ankara alaihim awalan fi'laha, kwanza alisema hili ni jambo baya kwenu kulifanya kwake. Thumma wabakhahum, kisha akawatahayarisha, biannahum, kwamba wao awalu man faalaha, kama jambo baya wao ndio waanzishaji. Kwa hivyo yoyote atakayelifanya jambo hili, wao watakuwa wanapata fungu lao la liwati, kama ilivyokuja man sanna fil islami sunnatan hasana wa man sanna fil islami sunnatan sayia. Ukianzisha jambo baya lolote lile, atakayelifanya kwa kujifunza kwako, basi wewe hata kama umekufa miaka 500, ilo jambo na wewe utakuwa unaletewa fungu lako la madhambi, kama anavyopelekewa fungu la mauaji ya dhulma mtoto wa mzee Adamu alayhi salam Qabil, liannahu awwalu man sanna alqatla, yeye ndio wa mwanzo aliyoanzisha jambo la kuua kwa dhulma. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, walioyatanguliza wenyewe tunawaandikia, wa atharahum, na yale walioyaacha nyuma wakianzisha wao nayo tunaandikia. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sawa, kila kitu Mwenyezi Mungu amekihifadhi. Kwa hivyo hawa ndio waanzilishi wa jambo hili baya ambalo limefika ukomo katika ubaya wake. Tayib, ankara alaihim awwala fi'ilaha thumma wabbahahum biannahum awwalu man fa'alaha. Qala Abu Hayyan, walamma kana hadha alfi'lu ma'hudan qubuhuhu, lilipokuwa jambo hili au tendo hili linajulikana na kuzoeleka ubaya wake, wa markuzan fil aqli, na kama kwamba limeoteshwa katika akili, fuhshuhu, ubaya wake, Ata bihi muarrafan bil alifi wallami, ndiyo Luti akalitamka tamko la fahisha kwa alifu na lam, kwa sababu ubaya wake kimaumbile linajulikana. Neno alfahisha. Bikhilafi zina, kinyume na zina, fa innahu qala fihi, Mwenyezi Mungu katika zinaa amesema innahu kana fahishatan, hakuna alifu na lam. Fahishatan ay faata bihi munkara, waljumlatu manfiya, na jumla ya maneno yenyewe ni jumlatu manfiya. Manfia ni kule kutanguliwa kwa ma ya nafia. Ma sabakakum min ahadin, katika jambo hili hamjapatapo kutanguliwa, nyinyi ndio waanzilishi wake. Tadullu, inafahamisha hii jumla ala annahum, kwamba wao awwalu man faala hadhihi alfi'lata alqabiha wa annahum mubtakiruha, wao ndio wavumbuzi na waanzilishi wake. Wa annahum mubtakiruha walmubalaghatu, na kutilia mkazo zaidi na kwenda mbali zaidi katika huku wa kufanya wamefanya jambo baya. Ma sabakakum min ahadin, hili neno min ahadin, haithu zidati min litaakidi nafyi ljinsi wa fil itiyani biumumi lalamina, na katika kuletwa tamko la am la walimwengu wote, maana yake mpaka wanyama, jamaan, hii ni kwa kukusanya viumbe wote. Qala Amru bnu Dinar, anasema mwana wazuoni mmoja Amru bnu Dinari anasema ma ruiya dhakarun ala dhakarin qabla qaumi Lutin, haikupatapo kuonekana dhakari inaiingilia dhakari nyingine kabla ya watu wa Luti. Ilivyozoeleka dhakar huenda katika farji, sio katika dhakari mwenzake. Kwa hivyo hawa walikuwa wabaya afadhali ya ng'ombe, walikuwa wabaya afadhali ya mbuzi, walikuwa wabaya afadhali ya punda. Allah anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari, mtu akipewa sheria za Mungu alafu akaziona sheria za Mungu azipe likizo bila ya malipo, akaziona hazina nafasi katika maisha yake, huyo mtu kamathali lhimar, ni sawa sawa na punda yahmilu asfara, ambaye anabeba mzigo wa vitabu, lakini akifika mtoni hajui kama yeye kabeba vitabu na vitabu ghali. Anafika mtoni kunywa maji, anapiga magoti na miguu ya mbele na nyuma, mavitabu yanaroa kwa sababu hajui umuhimu wa vitabu. Ni sawasawa na watu waliopelekewa sheria na Allah subhana, alafu sheria ya Mwenyezi Mungu wakaiona haina nafasi. Hao watu ni sawasawa na mapunda. Tumefahamiana? Kwa hivyo sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika kukidhi shahawa, ameweka mwanamume apate mwenza wake mwanamke, illa ala azwajihim au ma malakati aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Anayetaka kukidhi shahawa, Mungu anasema ni kwa wake zao, ala azwajihim au ma malakati aymanuhum, au wale watumwa iliyomiliki mikono yao ya kuume, fa innahum, kwa hao wake zao na watumwa wao, ghairu malumin, hakuna atakayelaumiwa na sheria. Hata mtu akiwa na uwezo wa kuoa wake wanne, acha aowe wake wanne akidhi shahawa.
Asubuhi mpaka saa 3 yuko nyumba hii, saa 4 mpaka saa 6 yuko nyumba hii, saa 7 mpaka saa 10 yuko nyumba hii, saa 11 mpaka saa 2 usiku analala nyumba ile. Na kama mote anaweza mwache aende, wala hana kosa. Lakini famani butagha, atakayetaka kukidhi shahawa, waraa dhalika, kinyume cha mke na mume, kinyume cha bosi na mtumwa wake, faulaika humul adun, hao watakuwa wamekiuka mipaka ya Mungu. Mungu ameweka mahala pa kukidhi shahawa, ni hapa mahala ambapo Mungu amepaita shamba, Mungu amepaita nguo, Mungu amepaita sakina. Hapo ndio mahala pa kukidhi shahawa. Tayib, innakum, hakika yenu nyinyi, innakum, hakika yenu nyinyi, kwa taukidi, innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala, wallahi munafanya mapenzi na wanaume wenzenu, munakidhi shahawa na wanaume wenzenu. Lataatuna rijala, munawaingilia wanaume shahwatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio yenu, min duni nisai, munawaacha wale ambao Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ajili ya kazi hiyo. Anasema subhanahu wa ta'ala, mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llahi, mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llahi, huu ni mfano mbaya kabisa kwa wale watu wenye kuzikadhibisha na kwenda nazo kinyume aya za Mwenyezi Mungu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na watu wenye kukidhi shahawa kinyume na hapa alipopanda Mungu, hao watu ni madhalimu, wanazidhulumu nafsi zao. Na kwa ubaya wa hili Mtume sallama anasema, idha raaitum man yafal, mkimuona mtu anayefanya yale matendo ya watu wa Luti, faqtulul fa'ila wal mafuula, anayefanya auliwe na yule ambaye amefanyiwa auliwe. Sawa. Tukienda katika milango ya kisheria na kifiki, sasa mtu aliyefanyiwa hivi na yeye akoge, si kajipumbaza mwenyewe kajifanya mwanamke wewe. Umefahamu? Na hata mwanamme aliyefanya hivyo akoge. Naam. Bal antum, bali nyinyi, Nabii Allahi Luti anasema qaumun musrifun, kwa kuacha kukidhi shahawa zenu kwa wanawake, maana yake ni watu waharibifu. Wale wanaostahiki kupata waume watakosa waume. Kwa hivyo mtasababisha israfu na fujo katika dunia, kwa sababu wale wanaotaka waume, waume hawajawatosha. Nyinyi waume wenyewe mulio wachache, alafu mnapunguzana nyinyi kwa wenyewe. Bal antum, bali nyinyi qaumun musrifun, ni watu wenye kufanya israfu. Hii ni fujo, hii ni fujo. Anasema Nabii Allahi Lut alayhi salam, amekuja kinyume na walivyokuja mitume wengine. Mitume wengine wote walikuja na kauli anibudullaha au ubudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Yeye hakuja na hilo, amekuja moja kwa moja na suala la liwati. Tunakwenda pamoja eh? Innakum lataatuna rijala shahawatan min duni nnasi hadha bayanun lilfahisha, huu ndio ubainifu wa hilo chafu. Wa huwa taubihun akhar, ni taubihi nyingine ashnau, iliyo mbaya zaidi, mimma sabaka, kuliko iliyotangulia, litaakidihi, kwa ajili ya kutilia mkazo, bi anna, litaakidi bi inna wa billami, kwa kutilia taukidi kwa inna na lam, ay innakum ayuha alqaum lataatuna arrijala fi adbarihim shahawatan minkum lidhalika alfi'li alkhabithi almakruhi duna ma ahallahu Allahu lakum, mnaacha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu, minan nisai, ambacho halali kwenu ni ahali zenu, wake zenu. Thumma adraba anil inkari ila al-ikhbar, kisha akaondoka katika ukanusho akenda kutoa habari anhum, kutokana na watu hao, bilhali lati, kutokana na hali ambayo tujibu irtikaba alqabaihi, inayowajibisha kuyavamia hayo mabaya, watibaa shahawati, na kufuata matamanio. Kitu gani kinachowajibisha mtu au kinachomlazimisha mtu kufanya mabaya? Bal antum qaumun musrifun. Ukishakuwa mtu wa fujo utafanya jambo lolote lile, sawa? Ukishakuwa mtu wa fujo utafanya jambo lolote lile. Kwa hivyo hawa wameweza kufanya tendo la kukidhi shahawa kwa wanaume wenzao kwa sababu ni watu wa israfu. Na Mungu anapowaita qaumun musrifun, Mungu kawaleta mitume, Mungu kaleta vitabu, Mungu kaleta sheria kuitengeneza dunia iwe katika mfumo anaoutaka Mungu. Watakaotoka katika mfumo huo, hao ndio wanaitwa watu wa israfu, watu wa fujo. Tumefahamiana maana ya kuitwa watu wa israfu, wanakuja kufanya fujo katika dunia. Mungu aliwapeleka mitume, Mungu alipeleka vitabu, Mungu alipeleka sheria ili watu wanaoishi katika dunia waongozwe na hivyo vitu vitatu. Watu wameamua kuviacha vyote hivyo, wameamua kuongozwa na matamanio yao. Kwa hivyo wanafanya israfu. Sawa, kule kuhukumiana bila ya sheria za kitabu ni israfu. Umefahamu? Ni israfu. Tumeacha sheria aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mengine mengi. Kwa hivyo na sisi ni katika watu ambao tunafanya israfu, tunaharibu katika dunia ya Mungu. Tayib, bal antum qaumun musrifun. Ai, anasema la udhura lakum, hamuwezi kujitetea. Bal antum adatukum, kawaida yenu alisrafu ni kufanya fujo, watajawuzul hududi, na kukiuka mipaka aliyoiweka Allah fi kulli shay'in, katika kila jambo. Qala Abu Suudi wa fi taqyidi biqaulihi, kufungia kwa kauli yake shahawatan wasfun lahum bilbahimati. Hapa kama kwamba anawaambia nyinyi ni sawa na ng'ombe au afadhali ya ng'ombe, sababu hata ng'ombe hajapatapo kufanya hilo. Bilbahimati sarfati wa tambihun ala anna alaqila, na hapa alikuwa anakusudia kutufahamisha Luti, mwenye akili yoyote, anna alaqila yambaghi an yakuna dai lahu, anatakiwa akili yake imwite imvute ila talabi lmubasharati, katika kutaka matendo ya kuingiliana. Mwenye akili zilizo salama, sio katika mambo ya ile mambo ya hayo ya liwati. Talabul waladi, kwa ajili ya kutaka nini? Mtoto. Wa baqau nasli, na kwa ajili ya kubakia kizazi. La qadau shahawati, kuambiwa tuwaingilie wanawake. Kuna mambo mengi hapo. Jambo la kwanza ndiyo maumbile ambayo Mungu ameandaa mwanadamu Wa kike na wa kiume, kila mmoja wake akipata huduma hiyo atahisi amehudumiwa ilivyo sawasawa. Na wala humkuti mwanamke mwenye kufanyiwa tendo hilo likawa limekuwa lezi kama linavyokuwa jana mume linalofanyiwa jambo hilo. Utalikuta sauti imevunjika, mkono hata kama lilikuwa na nguvu, kono linakuwa laini, ambapo wewe niache. Umefahamu? Zebwa la maana kweli kweli. Kwa sababu gani? Anapokea kitu ambacho hakuandaliwa namna ya kukipokea kitu kile. Lakini katika yale maji yale muna vitu vingi, ukenda kwa wanasayansi ambayo wanayaeleza yako mule. Umefahamu eh? Lakini mwanamme akiyapata maji yale yakawa anaingiliwa, hata kama lilikuwa Tyson, litaegeza afadhali ya bamia, kwa sababu sio yake, hakuwekewa yeye. Tumefahamiana? Sai. Kwa hivyo katika kuwaoa wake, katika kuingiliana na wanawake, liko la kwanza talabul waladi, liko la pili bakau nasli, kubaki kizazi, lakini la tatu kuufanya ulimwengu uendelee. Bila ya kuwepo wake na wanaume hawawezi kuendelea watu kuishi kuzaana katika dunia. Tai, Mwenyezi Mungu baada ya mawaidha haya ya Mtume Luti kwa watu wake, anatusimulia wale wakorofi, wama kana jawabu qaumihi, wama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la hawa watu walionasihiwa kwa maneno mazuri kama haya, illa anqalu, isipokuwa jawabu lao walisema, akharijuhum, Luti na watu wake mtoweni, muhamisheni, atake asitake, min qaryatikum, kutoka katika mji wenu wa Sadum. Innahum, kwa sababu Luti na watu wake, unasu yatataharun, ni watu ambao wanajiona wasafi, sisi wanatuona wachafu. Kwa hivyo watu wache katika mji wetu. Ili neno unasu yatataharun halikuja katika maana ya taadhima na heshima, kwamba wanakubali Luti na wafuasi wake ni watu wasafi. Hawakubali katika maana hiyo, bali neno hili la kejeli kama ilivyokuja kwa Nabii Allahi Musa wakati alipokuwa anazungumza na Firauni, inna rasulakumul ladhi ursila ilaikum la majnun. Anasema Firauni kuambia watu wake, huyu mtume wenu Musa aliyopelekwa kwenu, kashasema nani? Rasulakum. Ili neno rasula alilosema halikuwa na maana Firauni alikuwa anatambua rasuli ya mtume Musa. Alilisema neno hili kwa istihzai, kwa sababu huwezi ukasema rasul alafu ukaja ukasema la majnun, mwandawazimu. Hawezi kutumwa mtu mwandawazimu, sio mtume wa Mungu. Hata kumtuma mtu wewe akanunue chumvi sokoni, utamtuma mwandawazimu? Umefahamu? Kwa hivyo haya ni maneno ya kejeli. Kwa hivyo ndio wama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu ya watu wake illa anqalu, isipokuwa walisema akharijuhum, watoweni, min qaryatikum, kutoka katika mji wenu, innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu ambao wao ni watu wasafi, wanapenda usafi, sisi wanatuona wachafu, watu wache. Ai ma kana jawabuhum lilut idh wabakhahum, pale alipowatahayarisha ala fi'lihimul qabih, illa an qala ba'dhuhum li ba'dhin, waliambizana wao kwa wao, akhariju Lutan wa atba'ahu, mtoweni Luti na wafuasi wake almu'minin min baldatikum liannahum unasun yatanazzahuna, wao wanajitakasa amma nafaluhu nahanu, hawataki yale tunayoyafanya sisi, min itiyani rijali fil adbar. Qala Ibnu Abbas wa Mujahid innahum unasun yatataharun, neno hili yatakadharuna, wao wanaona uchafu, an itiyani adbari rijali wanisai, kuwaingilia wanaume katika duburi na wanawake. Qalu dhalika, waliyasema maneno haya sukhuriyatan wastihzaan biluti, kumfanyia kejeli Luti wa qaumihi, na watu wake. Waabuhum bima yumdahu bihi linsanu, eti hawa makafiri wanawatia aibu kwa mambo ambayo mwanadamu husifiwa kwa mambo hayo. Wao watu walio wasafi na wenye kupenda usafi inakuwa kama kwao ndiyo kasoro na aibu. Ushafahamu? Kumbe mtu ndio anavyotakiwa awe. Kama ilivyofika leo katika dunia, inawezekana ikawa jambo la ibada, yule mfanyaji wa ibada ndio anaona haya hata kusema nataka kufanya jambo fulani kwa sababu ya maasi yalivyokuwa yameenea na kuzagaa. Ushafahamu? Unaweza ukaona haya wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa anjainahu, tukamuokoa Luti baada ya kuwa hawakutaka kubadilika, hawakutaka kukatazika. Allah anasema fa anjainahu, tukamuokoa Luti wa ahlahu, na watu wake waliomuamini, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat minal ghabirin, yeye alikuwa miongoni mwa waliosalia katika hilaki ambayo Mwenyezi Mungu aliuangamiza mji wa Sadum kwa kosa la kuendeana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Mungu aliuangamiza mji huo akiwemo na mke wa Luti. Ndiyo akatwambia dharaba Allahu mathalan mraata Nuhin wa dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, wakawafanyia khiana waume zao. Allah anasema falam yughnia anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa wake wa mitume hakuwasaidia kitu. Waqila dkhula nnara ma'a dakhilin. Tuko pamoja eh? Fa anjainahu, Allah anasema tukamuokoa Luti wa ahlahu, tukawaokoa na wafuasi wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuthibitishia ile kauli, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumuadhibu mtu sisi mpaka kwanza tumpeleke mtume akamwambie haya unayoyafanya Mungu hayataki, Mungu hayuko radhi nayo. Ikiwa atakataa kutii amri hiyo, sasa anakuja kuadhibiwa, ili hali tena uwezo wa kujitetea atakuwa hana. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli. Kwa hivyo kwanza walipelekewa mtume akawaelekeza ubaya waliwatwi na machafu yake, hawakutaka kukubali. Mwenyezi Mungu anatuambia anjainahu minal adhabi alladhi halla biqaumihi wa ahlahu almu'minin illa mraatahu falam tanja, Hakuokoka. Wa kanat minal baqina, yeye alisalia fi diyarihim alhalikin, katika miji yao ya wale walioangamia. Qala Tabari, ay anjaina Lutan wa ahlahu almu'minina bihi illa imra'atahu fa innaha kanat lilutin khaina, alikuwa anamfanyia khiana mumewe, wa billahi kafira, na Mwenyezi Mungu alikuwa mwanamke huyo anamkufuru. Umefahamu? Alikuwa anamfanyia khiana mumewe. Tunawambia ahali zetu, katika makosa makubwa kwa mke kumfanyia khiana mumewe haramu, na kutapelekea watu kwenda motoni kwa kutokuwa waaminifu na wakweli katika ndoa zao. Khiana ni kitu kibaya. Hata mwanamume pia kumfanyia khiana mkewe ni haramu. Kama unahisi una uwezo wa kukaa na wake wawili, nenda ukatafute mke wa halali. Hata kama mke atachukia, atahuzunika, akifikiri kwamba labda yeye humpendi tena, mbembeleze na muelekeze, hii ni haki, lakini usithubutu kuzini. Usithubutu kuzini, haram, haram zinaa. Nenda kaoe mke wa pili, nenda kaoe mke wa tatu, nenda kaoe mke wa nne. Kwanza utasaidia wewe. Kuna watu wanakosa tendo la ndoa huko kwa sababu hawana waume wa halali. Umefahamu? Lakini kuna wanaume ambao wanaogopa kufanya zinaa ya dhahir, lakini wanafanya zinaa ya siri. Anamkuta mwanamke kitoto, masha Allah, hakina mume, pengine kaolewa kaachwa, na yeye yule mwanamke kaingia ndani ya moyo wake, anatangaza posa. Posa za mwanamke mkubwa huendaga mbio mbio na mahari yake yanakuwa machache kwa kiasi. Anamuoa mke yule si kwa lengo la kukaa na yule mke. Wakati mwingine anamwambia mke huyo, itabidi tuoe kwanza ndoa ya siri ili mke wangu nije kumwambia akisha kujifungua. Kumbe hana mimba wala hana chochote huko. Akiulizwa vipi, waambie basi familia yako, mke wangu hajajifungua, naogopa nikija nikamweleza inaweza likawa tatizo. Baada ya miezi mitatu kile alichokuwa anakitaka kakipata, hata kupita hiyo mchana hapiti tena. Na mwanamke yoyote mimi namshauri asije akakubali ndoa eti tufiche kwanza alafu tutadhihirisha baadaye. Huyo mwanamume aliye na msimamo huo, mwanamume huyo ni mzinifu na ni muongo, isipokuwa anataka kujificha zina yake isionekane kwamba yeye anazini. Na hao ndio wanaoa kila siku hao. Tumefahamiana eh? Tuwafikishie ujumbe huu ndugu zetu. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kumuokoa Luti na wale wafuasi wake, wa amtarna alaihim mataran, tuliwanyoshelezea juu lao mvua. Wa amtarna alaihim matara ay arsalna alaihim naw'an min almatari, aina ya mvua, sio mvua, aina ya mvua. Ajiban, mvua ya ajabu. Huwa hijaratun min sijilin, ni mawe yaliyopikwa motoni huko, kama qala fil ayati al-ukhra wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin, katika surati Hudi. Washubbiha aladhabu bilmatari almidrar, adhabu imefananishwa na adhabu yenye mvua yenye kutiririka, likathuratihi, kwa sababu adhabu yenyewe ilikuwa nyingi. Haithu ursila irsala almatar, kwa namna ambayo ilipelekwa kama inavyopelekwa mvua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana akasema katika aya nyingine, fa akhara suratu Dhariya, Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, tukawatoa waliokuwamo katika mji ule katika waumini. Allah akaendelea kusema katika mji wa Sadum, fama wajadna fiha, hatukuikuta katika mji mzima, ghaira baitin minal muslimin, isipokuwa nyumba moja tu ya Waislamu. Akaendelea kusema watarakna fiha aya, katika mji huu ulioangamizwa kwa kuchukuliwa kijiji chake kikang'olewa kikapelekwa juu huko mbali kabisa, hata mtu akipiga kelele watu wa mbinguni wanasikia. Alafu Mungu akakigeuza, alafu hiyo mvua ya mawe ilikuja ikapiga juu yao, alafu pale mahala Mwenyezi Mungu amepaweka kibahari mji mzima. Ndio anasema mji huo, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin watarakna fiha, tuliacha katika mji huo ayatan, dalili kwamba Mungu yupo, Mungu ana uwezo, Mungu anatisha. Tuliacha alama katika mji huo. Lilladhina yakhafuna aladhaba alalim, kwa wale watu wanaoogopa adhabu yenye kuumiza. Katika mji huo atakayekwenda anaweza akapata mazingatio. Mwenyezi Mungu ameacha dalili hizo, anatusimulia hata kama hatujauona, lakini maadamu Mungu anatusimulia hivi na hichi kitabu ni kitabu la raiba fihi, basi tusiwe na shaka katika huo mji yalitokea mambo makubwa na mazito. Na imekuja maelezo, sijakumbuka vizuri hapa, nadhani tulisoma katika Al-Kabair kwamba mtu yoyote atakayekufa katika watu wenye kufanya matendo ya wale waliomkataa Luti, hata azikwe mwanakwerekwe, anaburutwa anakwenda kupelekwa huko walikodidimizwa wenzake, kwa sababu mpaka sasa hivi wale watu toka siku waliopigwa chini wanakwenda chini, hawajafika mwisho wake. Umefahamu? Tai fandhur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah anakwambia wewe na mimi, kaa uangalie kwa makini. Fandhur kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi yalikuwa matokeo ya mwisho ya wale walioishi na maaswi wakenda kinyume na amri za Allah, matokeo ya mwisho yalikuwaje? Alafu ukisha kuyaona matokeo yao, na wewe unaweza kuchagua unataka matokeo kama ya hao au unataka matokeo kama ya Luti na waliomwamini pamoja naye. Ni wewe mwenyewe utachagua. La ikraha fi dini, hulazimishwi, hulazimishwi. Qad tabayyana rushdu min alghayy, hidaya iko wazi, haki iko wazi, ukweli uko wazi, imani iko wazi. Qad tabayyana rushdu min alghayy faman yakfuru bitaghuti, atakayekataa masanamu, atakayekataa sheria sio za Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo mtu atakuwa amekamata kamba madhubuti. Atakayekataa mashaitani, atakayekataa ushirikina, atakayekataa liwati, atakayekataa zinaa, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, aelewe amekamata kamba madhubuti, la mfiswama laha, haikatiki, ishike itakufikisha salama kwa Allah. La mfiswama laha, haikatiki, eh? Hiyo ndiyo njia ya sawasawa na ya haki. Lakini ukiona kwamba hiyo haina maana na hutaki, fanya unavyotaka, lakini akiba itakuwa kama iliyowapata wale waliowakataa mitume. Tunakwenda pamoja, eh? Wa ila Madiana wadhkur ya Muhammad, kumbuka mji wa Madian.
Akhahum Shuaiba, kwa maana wa arsalna, wadhkur idh arsalna, kumbuka Muhammadi pale tulipopeleka ila Madiana. Madiana ni ismu la yansarifu. Tulipopeleka ila Madiana, tulimtuma na kumpeleka nani? Akhahum, tulimpeleka ndugu yao. Na karibu mitume yote wamepelekwa ndugu wa hao watu wanaopelekewa mitume. Nabii Muhammad amepelekwa kwa ndugu zake, na watu wote wanamjua historia yake, wanajua familia yake, wanajua alivyokuwa, wanajua sifa alizokuwa nazo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakupatapo kupeleka malaika wala hakupatapo kupeleka jini, bali Mungu alikuwa anamchagua miongoni mwa wanadamu kuwa mjumbe wake. Allahu yastafi minal malaikati rusula, Mungu anachagua katika malaika wajumbe wa kuchukua wahai wake kuupeleka kwa wanadamu. Wa minan nasi, ndio vile vile anachagua katika binadamu wajumbe. Kwa hivyo wa ila Madiana, kumbuka Muhammad, tulimpeleka katika mji wa Madiana, akhahum Shuaiba, tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Qala, alisema ya qaumi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairi. Tumerejea pale pale kwamba mitume wanapopelekwa, jambo la kwanza kuitangaza kalima. Sawa? Jambo la kwanza kuitangaza la ilaha illa Allah, mitume wote. Lakini Luti kwa kuwa yeye alipelekwa katika mji mchafu, hata ile la ilaha illa Allah sio tuliyozungumzwa nayo hapa, bali yeye alianza na hili jambo, mboni ni jambo la ajabu halijapatapo kufanywa. Lakini tunarudi kwa Nabii Allahi Shuaib, anapofika katika mji wa Madian anawambia ya qaumi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, hamna yasiyekuwa Allah nyinyi wa kuabudiwa na kutegemewa. Ay arsalna ila ahli Madiana Shuaiba daiyan lahum, awe mlinganiaji kwa wao, ila tauhidillah, awalinganie watu katika tauhidi ya Allah, wa ibadatihi, na awalinganie watu katika ibada ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema pia inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, tunapopataka wadaian ila Allahi, uwalinganie watu wamtambue Allah, waitambue la ilaha illa Allah, watambue haki za la ilaha illa Allah, watambue yanayoambatana na la ilaha illa Allah, watambue hivyo. Wadaian ila Allah biidhnihi, kazi hii uifanye kwa sababu Mungu amekuamrisha. Wadaian ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sirajan munira, kama kwamba kuna tashbihu mbaligh, pameondoshwa adatu tashbihi pakaletwa nini? Wa sirajan munira, yani wa anta kasirajil munir, umuhimu wako wewe ni kama taa inavyotoa mwangaza, watu wakaweza kufaidika. Walikuwa katika viza vya ukafiri, ushirikina, uadui, ubaya, kuwana. Amekuja Nabii Muhammad, ametutoa katika viza, ametuweka katika mwangaza. Haki inajulikana, halali inajulikana, haramu inajulikana, batili inajulikana. Akiamua mtu kuishi kama mnyama ni yeye mwenyewe, lakini Saidina Muhammad sirajan munira, Huwa kashams, yeye Mtume Muhammad ni kama jua. Anta shamsu, anta badrun, anta nurun fauka nur. Anazungumzwa Bwana Mtume, wewe ni jua. Imeondoshwa kafu ya tashbihi kwa sababu gani? Hii ni tashbihu balighun, kwa maana Mtume Muhammad lile jua liko chini kuliko umuhimu wake yeye, na ndiyo maana umefananishiwa hilo jua. Kwa sababu gani? Sisi wanadamu bila ya kupata mwanga wa jua hatuwezi kuwa wazima. Mazao katika ardhi bila ya kupata miale ya jua hayawezi kuwa mazao. Kila kitu katika dunia kama hakijapata mwangaza wa jua hakiwezi kuwa salama hicho kitu. Na mtu yoyote atakayekosa nuru ya Bwana Mtume hawezi kuwa mtu, atakuwa mnyama tu. Umefahamu? Bila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, uwe utakavyokuwa, lakini huna maana yoyote. Ndiyo maana ya Mtume sallam, kashamsi, kama jua vile umuhimu wake. Sirajan munira wadaiyan ila Allah biidhnihi, kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wa sirajan munira, na yeye Mtume Muhammad ni taa yenye kutoa mwangaza. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairi, ay arsalna ila ahli Madyana Shuaiban da'iyan lahum ila tauhidillahi wa ibadatihi. Qala Ibn Kathir wa Madyanu tutlaqu ala alqabila, ili neno Madian linaachiliwa kuitwa kabila katika ardhi za Yaman. Madian ni jina la kabila. Wa ala almadina, vile vile linazungumzwa kuhusu mji. Madian ni mji. Wa hiya allati biqurbi Maan, na mji huu uko karibu na mji wa Maan. Min tariqi alhijaz. Wa hum ashabul aika, na hawa ndio wale unaoambiwa ashabul aika, eh? Kama sanadhkuruhu, kama tutakavyowaeleza. Qad jaatukum bayinatun min rabbikum, Shuaibu anawambia mmejiliwa ndugu zangu na ubainifu na haki na upambanuzi kutoka kwa Mola wenu subhana, Mola wenu mlezi. Ay muujizatun, mmejiliwa na miujiza tadullu ala sidiqi, inayothibitisha kwamba mimi ni mkweli ndugu zangu. Jambo la kwanza baada ya tauhid ya Mwenyezi Mungu, faauful kaila wal mizan. Nyinyi ni wafanya biashara, watu wanasumbuka kuja kununua mahitaji, basi watu wanapokuja kununua mkawapimia, wakamilishieni vipimo vyao. Faauful kaila, vipimo vya ujazo, wal mizan, na vipimo vya uzito vikamilisheni. Hili jambo la pili, Shuaib anawambia watu wake walikuwa madhulumati sana, anawambia hivyo. Faauful kaila wal mizan ay atimu linnasi huquqahum, jamani, haki za watu, watu wapate haki zao, mtu asidhulumiwe haki yake vyovyote itakavyokuwa. Haki ya mtu iogopwe. Usijifanye mbabe kwa sababu wewe mbabe unanyang'anya haki ya mtu. Hapana, haki ya mtu iogopwe. Na kuna watu siku ya Kiyama watakuwa muflis, pamoja na kwamba walikuwa na maibada mengi mengi, lakini watakuja kutangazwa wewe ni katika muflis. Kwa sababu gani? Walidhulumu haki za watu. Jamani, haki za watu. Anawambia ndugu zake, faauful kaila wal mizan, ai la tadhlimu nnasa huquqahum wala tankusuhum iyaha, musiwapunguzie hizo haki zao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Msifanye fisadi katika ardhi baada ya Mwenyezi Mungu alikwisha kuitengeneza na kuweka miundombinu ya kila mmoja kupata haki yake. Dhulma ni kufanya fisadi. Dhulma ni fisadi, msifanye dhulma, watu wapate haki zao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, msiwadhulumu watu haki zao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Anasema Allah, dhalikum khairul lakum, kama mutaishi alivyoelekeza Allah, mukamuabudu yeye, mukawa munafanya biashara kwa njia za uadilifu, mukatambua haki ya mtu aipate haki yake, khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama kweli muna imani, basi vipengele vya imani, moja, kuwapa watu haki zao. Sawa, hii ni sharti. In kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli ni waumini, fa auful kaila wal mizan. Kama hapakutekelezwa kaila na mizan, imani hakuna. Asikudanganye mtu. Kama watu hawakupata haki zao, muache mtu ende Maka, muache mtu ende hija, muache mtu ende umra, kila mwezi awe anakwenda akirudi. Kama watu wananyang'anywa haki zao, aelewe hana chochote anachokipata siku ya Kiyama, atakuwa muflis kabisa. Wailun lilmutaffifina, ole wao, ole wao watu wenye kupunja. Wailun lilmutaffifina alladhina, wale ambao kwamba idha ktalu ala nnasi, wao wanapokwenda kununua kwa watu, yastaufuna, wanataka wajaziwe mpaka lile shungi. Wa idha kaluhum, wao wanapowapimia watu kwa vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wakawapimia kwa vipimo vya uzito, yukhsiruna, wao wanapunja. Allah anasema ala yadhunnu, ndio ala ulaika annahum mabuuthuna, hichi wanachokifanya kwani hawana yakini kuna siku moja watakuja wafufuliwe, liyaumin adhim, tena hiyo ni siku kubwa. Anaisema Mwenyezi Mungu katika Suratul Haji, siku moja inda rabbika ka alfi sanatin mimma taudun, siku moja ya huko akhera ni sawasawa na miaka 100 hapa duniani. Shafahamu? Alfi alfi sana, miaka 1000 kwa siku moja ya akhera. Sawa eh? Kwa hivyo jamani, haki za watu, haki za watu, mtu apate haki yake, aheshimiwe katika haki yake kwa chochote. Hakuna kusema haki hii inahusu duniani. Haki, si unakubaliana na mwenzio hii haki yake, aipate haki yake. Faauful kaila wal mizan wala tabkhasu nnasa ashyaahum. La kwanza hilo, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalika khairun lakum in kuntum mu'minin. Kufanya hivyo ni bora kama nyinyi ni waumini wa kweli. Ay ma umirtum bihi min ikhlasi libadati lillahi, la kwanza kuitakasa ibada kwa ajili ya Allah, wa ifai nnasi huquqahum, la pili kuwakamilishia watu haki zao, wa tarki lfasadi fil ardi, la tatu kuacha fisadi katika nchi. Khairun lakum, haya yana kheri kubwa kwenu. In kuntum musaddiqina li fi qawli, ikiwa mnaniamini katika maneno yangu. Wala taatadu wala taqudu. Jambo la nne, msije mkakaa bikulli siratin, mukakaa katika kila njia, tuiduna, mkawa mnafanya uadui, mnawaua watu na kuwanyang'anya mali zao.
Lakini watasuduna, mkawa mnawazuia watu an sabilillah, wasiifate njia ya Mungu. Man amana bihi, wale wenye kuiamini njia ya Mungu au wenye kumwamini Mungu. Ai la tajlisu bikulli tariqin tukhfuna man amana tukhawifuna, mkawa mnawahofisha man amana, wale walioamini, bilqatili, mnawaambia kama mtamfuata Shuaibu tutakuweni. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema kanu yaquduna ala turuqati almufidha almufdhiyati ila Shuaib, njia zinazowafikisha watu kwa Shuaibu. Fayataawaduna man arada almajia ilaihi, wakawa wanaalikia wale wanaotaka kuja kwa Shaibu, wao wanakaa njiani, wayasudunahu, alafu wanamzuia, wayakuluna, wanasema innahu kadhabun, Shuaibu ni muongo. Fala tadhhabu ilaihi, usiende kwa Shuaibu. Ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraishun maa rasulillah. Utaratibu huu ndio walikuwa wanaufanya Makuraishi pamoja na Bwana Mtume. Walikuwa wanakaa katika zile barabara mashuhuri, wakimkuta mtu mgeni wanamwambia habari za unakotoka, salama salama. Huku kwetu Maka kuna kijana mmoja akawa chizi. Huyo kijana mwandazimu anaitwa Muhammad. Tafadhali sana, tafadhali, sikio lako usimpe hata sekunde moja, maana ana maneno mazuri huyo. Jamani chizi. Alafu maana afadhali ningekwambia huyo mtu huyo usikae naye karibu, akiokota jiwe atakupiga, lakini ana maneno mazuri huyo. Usimfuate huyo. Basi wengine wanakuja, akiingia mule katika Alkaaba, japo anafanya hizo ibada zake za kijahilia, wanamkuta Nabii Muhammad yupo na ibada zake, wao wenyewe wanavutika na ile ibada ya Mtume. Mtu anajisogeza, anajisogeza, anajisogeza mpaka anakuwa pembekezoni mwa Bwana Mtume, anamsikia vile anavyomdhukuru Mola wake, anavyosali na kadhalika. Anaambia Bwana mkubwa, mimi nimekatazwa nisizungumze na wewe, lakini mimi nataka tukutane na wewe, nataka kukuamini wewe, si ndo Mtume? Ehe. Ambia Mtume anamwambia kwa sasa hivi uwezi hapa, isipokuwa kuna mtu atakuja atakupa ishara mpaka huko ninakopatikana ndio uje katika Darul Arqam. Alikuwa anakwenda huko. Basi mwandazimu ndo anakuwa hivyo tena, anaogopeshwa hivyo. Lakini alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat, kwa kumshukuru Allah kwa neema zake Uislamu ukafika mpaka Zanzibar, Uislamu ukafika mpaka China, Uislamu ukafika mpaka Ulaya. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim.